Ni siku ya Jumatatu katika mwendelezo wa kujifunza lesoni ndani ya juma la tano, na siku hii ya leo somo lasema MAONESHO. Kabla tujaendelea tupate ombi. Baba yetu uliyeko juu mbinguni, tunakuita tena siku hii ya leo ili ukapate kuwa na sisi katika kujifunza kwetu. Tusaidie kuelewa, tusaidie kuyatumia maishani haya tujifunzayo hapa siku hii ya leo. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu, amina. Mapigo yalikuwa mashambulizi ya kushangaza na yaliyoratibiwa dhidi ya miungu ya Misri. Nguvu ya kiuchumi ya Misri ilitoka kwa mto Nile. Kwa hiyo Mungu alianza maonesho yake huko na kuyageuza maji kuwa damu. Hata hivyo, wachawi wa Farao waliiga jambo hili na tena moyo wa Farao ukazidi kuwa mgumu. Siku 7 baadaye, ishara iliyofuata ilitokea na nchi ikafunikwa na vyura. Tena waganga wa Misri walifanya ishara sawa. Farao alitatizwa na wale vyura waliojaa kupita kiasi. Hivyo akamwomba Musa awaondoe. Musa alikubali, lakini alimwambia Farao aweke muda ili ajue ni nguvu za Mungu ambazo zilifanya hayo. Hata hivyo, vyura hao walipotoweka, Farao aliufanya moyo wake kuwa mgumu tena. Kisha pigo la tatu la chawa likaipata nchi bila kutangazwa. Na wakati huu wachawi wa Farao hawakuweza kuiga pigo hilo. Tunaweza kutarajia mwitikio wa Farao kuwa tofauti kwa sababu ya hili. Wachawi wake walikiri kwamba kilikuwa kidole cha Mungu, lakini tabia yake ya kumpinga Mungu ilikuwa imeimarishwa. Farao akazidi kuwa mkaidi. Mungu alileta pigo la nne, wakati huu mfano wa nzi wanaorukaruka. Ili kuendelea kuonyesha ukuu wake juu ya miungu ya Farao, aliilinda nchi ya Gosheni ambako Waisraeli waliishi. Mapigo yaliyofuata yalikuja kwa mfululizo wa haraka, na Farao akakubali na kisha akafuta ruhusa yake tena na tena. Moyo wa Farao ulizidi kuwa sugu kwa kila pigo lilipotokea. Mungu alikuwa akitumia ukaidi wa Farao kuwasaidia Waisraeli kuona nguvu zake kwa uwazi zaidi. Musa na Haruni walipomwonya Farao kuhusu pigo la nane la nzige lililokuja, watumishi wa Farao walimsihi atii maombi ya hawa ndugu. Walianza kuamini maneno ya Musa. Kwa sababu ya shinikizo hilo, Farao alikubali kuacha wanaume tu waende, huku wanawake na watoto wakisalia. Musa alisisitiza kwamba watu wote waruhusiwe kwenda. Farao akakataa na pigo la nzige likaanza. Tena Farao aliungama dhambi yake kwa Musa kwa sababu ya uharibifu uliosababishwa na nzige. Na Musa akamwomba Mungu azuie pigo la nzige. Tena moyo wa Farao ukawa mgumu na akakataa kuwaruhusu watu waende zao. Kisha pigo moja la mwisho lisilotangazwa likatokea, pigo la tisa, pigo la giza ambalo lilifunika nchi kwa siku 3. Kwa hili Farao alikubali na kuruhusu watu wote waende ila waache wanyama wao wote. Musa alikataa tena akisema kwamba wanyama wangehitajika kwa ajili ya dhabihu watakapomwabudu Bwana. Pamoja na hayo, mara ya mwisho moyo wa Farao ukawa mgumu, naye akamtoa Musa mbele yake akisema kwamba hatamwona uso wake tena. Mambo ya kufanya. 1. Ni maswali gani yanaibuka baada ya kusoma kifungu hiki? Sehemu zipi ni ngumu? 2. Ni kanuni na mahitimisho gani mengine unayapata? 3. Je, umewahi kupigana dhidi ya Mungu? Je, hali hiyo iliishaje? Bwana akubariki unapoendelea kutafakari.